Wapenzi waumini, khutba yetu ya leo insha Allah yazungumzia kalima tukufu ya la ilaha illa Allah. Kalima hii ambayo ndiyo sababu ya nusra ya ulimwengu wote, kalima ambayo ndiyo sababu ya kusimama mbingu na ardhi, ndiyo sababu ya kuumbwa viumbe vyote, ndiyo sababu ya Allah kutumiliza mitume na kuteremsha vitabu, ndiyo sababu ambayo Allah tabarak wa taala ameweka sheria na kwa ajili yake ikawekwa mizani na kukawekwa vitabu vya hukumu siku ya dini ya Kiyama. Kwa kalimatu la ilaha illallah ndiyo kutakuwa na kundi la janna na kundi la nari la motoni, na ndiyo sababu ya kugawanyika watu kuwa waumini na makafiri, wema na waovu. Kalima hii ndiyo sababu ya pekee kutakuwa na swali na jawabu, na kutakuwa na thawabu na iqabu. Qibla tumekipata kwa ajili ya kalima hii ya la ilaha illallah. Mila ya Kiislamu imesimama kwa ajili ya kalima ya la ilaha illallah. Ni haki ya Allah kwa waja wote kalima hii, kwa sababu ndiyo kalima inayoshuhudia haki na ukweli, na kwa kalima hii ndiyo tunampenda Allah na mtume wake na waumini, na tunajitenga na kila taghuti na mshirikina kwa hali yoyote asiyekuwa na muabudu Allah tabarak wa taala. Allahu tabarak wa taala asema katika Quran, shahida Allahu annahu la ilaha illa hu, mwenyewe ameishuhudia akisema hakuna anayestahiki kuabudiwa isipokuwa yeye, wal malaikatu wa ulul ilm, na vile vile ushahidi huu unatoka kwa malaika na wote waliopewa elimu, qaiman bil qisti, walosimama kwa uadilifu. La ilaha illa huwa al-azizul hakim, hakuna mwingine anayestahiki kuabudiwa na kutiiwa isipokuwa yeye Allah, mshindi, mwenye nguvu, mwenye hikma. Kwa nini tuchague khutba hii ya kuizungumzia kalimatu la ilaha illallah? Ni kueleza zile kheri zinazopatikana kwa mtu anapoitemka kalima hii ya la ilaha illallah, na kusikitishwa leo kwamba kalima hii imekuwa ni kalima nyepesi ya kudhalilishwa na wanaosema la ilaha illallah. Matukio tunayoyaona katika mitandao leo, watu kuifanyia stihzaa dini, wakiikimbia kalima hii na kwenda kwenye sehemu za ushirikina wa aina tofauti tofauti na kujinasibisha huko, huku wakidai sisi bado ni Waislamu, na kuona kule kwengine kuna usaidizi usiokuwa wa Allah tabarak wa taala. Na Allah asema, amman yujibu almutarra idha daahu wa yakshifu suu, ni nani anayemtikia yule mwenye matatizo? Ni nani anaondosha madhara asipokuwa Allah? Unapokwenda sehemu nyingine ambayo si ya Allah, wewe tayari umeipoteza kalima ya la ilaha illa Allah. Tumeona upumbavu tunaonyeshwa leo katika mitandao, kuchukuliwa baadhi ya Waislamu wasiojitambua, wasioijua dini yao, kwa sababu kalima ya la ilaha illa Allah ina shuruti, kalima ya la ilaha illa Allah ina arkan, kalima ya la ilaha illa Allah ina nawaqidh. Kuna mambo ukiyafanya wewe na wasema la ilaha illa Allah, imani yako hiyo ishaharibika, kalima yako hiyo ishapotea, japo wewe wajiona ni Muislamu. Kama vile unapotawadha ukaingia na udhu, kuna vitu fulani vikipatikana udhu wako unaharibika, japo uko na maji maji, lakini umefanya jambo fulani limetokea, udhu wako ushapotea. Hivi wewe huwa unasema la ilaha illallah, lakini kuna mambo ukiyafanya la ilaha illallah ile yako ishakwenda na maji. Jamani, si jambo dogo wewe kubahatika kuisema kalima hii ya la ilaha illallah. Kalima hii ndiyo iliyowatofautisha watu wakakosekana wapenzi wa kweli kwa ajili ya la ilaha illallah. Tuna kisa maarufu ndani ya huu mwezi hutolewa sana cha Abu Lahab. Abu Lahab ni ami yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Siku alipozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanasema Abu Lahabi kwa furaha yake Alimwachia kijakazi chake huru aende akamnyonyeshe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa furaha kwamba amezaliwa mtoto wa ndugu yake, mtoto ambaye babake hako ulimwenguni, amekufa. Babake Mtume alikufa akiwa Mtume tumboni. Yeye kama baba mdogo akajitolea kumtoa kijakazi wake kwa furaha aende akamnyonyeshe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini mapenzi haya yalitofautiana vipi? Yalikatika vipi? Yalikatika kwa kalima ya la ilaha illa Allah. Siku Mtume alipokuja sasa kuwatangazia, amesimama kwenye Jabalu Safa akiwaambia, qulu la ilaha illa Allah tunjikum minan nar, semeni la ilaha illa Allah itawaokoa na moto. Abu Lahabi kalima hii ilimaliza mapenzi kwake, akamwambia taballaka ya Muhammad, ali hadha jamaatana, mwana kuangamia we. Hivi mkusanyo wote mkubwa ule utukusanya, twaona sijui kuna jambo gani kubwa, kumbe watuambia neno hili la ilaha illallah, wewe umeangamia. Subhanallah, undugu na uami na mapenzi aliyokuwa nayo Abu Jahli kwa mazazi ya Mtume hayakusaidia alipoipiga vita la ilaha illallah. Ndiye kafiri alotajwa kwa jina na akatangaziwa moto wa Jahannam. Na wanavyoni wa tarbia wasema katika ushahidi wa kuonyesha Qur'ani ni maneno ya Mungu kweli ni sura hii, Suratul Lahab, kwa sababu Allah amemtangazia Abu Lahabi kwamba wewe sayasla naran dhata lahab. Ingekuwa si maneno ya Mwenyezi Mungu, Abu Lahabi angemuonyesha Muhammad kwamba hii Qur'ani si kweli, akasilimu. Ingekuwa Qur'ani yote imefanya nini? Imeanguka. Qur'ani imemsema Abu Lahab kwamba ataingia kwenye moto wa Jahannam wenye mroromo mkali, lakini kwa kuwa ni Qur'ani ya Mwenyezi Mungu anakujua mwanzo wako mpaka mwisho wake. Abu Lahabi pamoja na sura hii amesomewa na hakusema la ilaha illallah. Sasa angalia mapenzi alodhihirisha Abu Lahabi kwa kuzaliwa Mtume, lakini mapenzi yake yalikatika kwa sababu hakuikubali kalima ya la ilaha illallah, wala hayakutambulika na yakawa kinyume, ni sababu ya kwenda motoni kule kuwa amemkabili Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kumpinga neno hili. Ikashuka sura hii, tabbati yada abi lahabin wa tab ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. Ikashuka sura hii kwa kuwa ni kwa sababu gani? Huyu amefanya juhudi kubwa, amesherehekea mazazi ya Mtume, lakini sherehe na malezi ikiwa hayakuambatana na iman hazina faida. Firauna naye alimlea Mtume kwa malezi ya heshima mpaka mnyonyeshaji mamake akawalipa mshahara, lakini alipokataa la ilaha illallah, Mwenyezi Mungu amemjalia Firauna yuko wapi? Ndiye kiongozi wa moto wa Jahannam. Kwa hivyo, kwa mifano hii, tambua wewe kuipata kalima hii ni neema kubwa mbele ya Allah tabarak wa taala aliyekuneemesha wewe, na uitambue kuwa kalima hii ina athari kubwa katika maisha yako, kwani asiyekusema kalima hii atakaa milele motoni, khalidina fiha abada. Lakini hata aliyeasi, madamu alisema kalima ya la ilaha illallah, itakuwa ni sababu ile kalima ya la ilaha illallah kumtoa hatokaa milele katika moto wa Jahannam. Hadithi inayotokana na Anas bin Malik radhiyallahu anhu fi sahihi al-Bukhari, iliyoko katika Sahih al-Bukhari, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qal, Mtume alisema, yakhruju minan nari man qala la ilaha illa Allah walau fi qalbihi min khairin ma yazinu sha'ira. Katika watu watakaoingia motoni, lakini mtu yule akawa aliwahi kusema la ilaha illa Allah, hii la ilaha illa Allah imeweka kheri wizani wa shaira. Shaira ni ile punde moja ya ngano.
Ikawa kuna mizani ya shaira, yani tembe ile moja ya ngano ya imani yake ya la ilaha illallah iko, basi Allah mtu huyu atamtoa kwenye moto wa Jahannam, hatokaa milele. Alafu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akasema, wayakhruju minan nari man qala la ilaha illa Allah walau fi qalbihi min alkhairi ma yazinu burra. Na Allah atamtoa mtu kwenye moto wa Jahannam ambao katika moyo wake kuna imani ya la ilaha illallah hata mfano tembe moja ya bur. Bur ni ngano, aina ya ngano ambao ni ndogo kuliko shaira tembe yake. Wayakhruju minan nari man qala la ilaha illa Allah walau fi qalbihi min alkhairi ma yazinu dharra. Na atamtoa mtu katika moto wa Jahannam alosema la ilaha illa Allah, ikiwa katika moyo wake kuna kheri ya la ilaha illallah japo ndogo kuliko dharra. Dharra wanavyoni wameipigia mfano ni ndogo kuliko wizani wa tembe ya mchanga. Ile la ilaha illallah ina udhaifu kiasi hiko, nyepesi kiasi hiko, lakini madamu umekufa nayo hii hukubadilika, basi utaadhibiwa kwa makosa yako, mwisho utatolewa katika moto wa Jahannam, kuonyesha ubora na fadhila uliobeba na kalima hii ya la ilaha illallah. Wapenzi waumini, ni jambo la kusikitisha leo kwa waumini kuichezea kalima hii kiasi mtu hawezi kutofautisha kati ya imani yake, labda kwa matatizo madogo ashakwenda kuipoteza kalima hii. Na huu ni mlango umefunguliwa na sisi wenyewe Waislamu kuwalea Waislamu katika mategemeo ya vitu baada ya kumtegemea Allah. Qur'ani inavyotufundisha tegemeo lako ni umtegemee Allah. Allahu tabarak wa taala anawafundisha waumini kwamba chochote kinachokufika basi tegemeo lako ujue ni kwa Allah tabarak wa taala. Msiba wowote utakaokufikia, tatizo lolote litakalokufikia, qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana. Leo mtu anakwenda kuuza imani yake kwa ajili ya njaa ya mkate, kwa ajili ya maziwa, kwa ajili ya tatizo lile. Lakini kwa nini tumerahisisha leo kukapatikana katika Waislamu waliowafundisha Waislamu kwamba pamoja na imani yako waweza kuja kwangu mimi nikakufanyia vitu, nikakupigia ramli, na huyu huitwa shekhe. Mabango yameandikwa kuna shekhe fulani, na Waislamu, jina la Kiislamu, na watakwenda ni Waislamu wakaeleze matatizo yao. Wengine watakuwa na hili, wengine watakuwa na lile, kiasi mpaka imefika hata kwenda wazi wazi katika ushirikina imekuwa si shida. Eti mtu aenda kuomba mtoto kwa Yesu, kwa jina la Yesu. Yesu mwenyewe hakupata yeye mtoto, atakupa wewe? Yeye mwenyewe hakuzaa, sasa wewe unataka kumwambia akusaidie na mtoto? Yeye mwenyewe alimpata? Lakini tumeona haya sasa. Kwa nini? Kwa sababu tumekosa kutofautisha akida yetu ya la ilaha illallah ina nini. Ni nini tofauti ya wewe kuwa muumini na mwingine? Kiasi wewe na imani yako kuna vitu umeviweka mbele waweza kuvitegemea. Mwingine ana kaburi. Sasa waona kama aliye kaburini atanisaidia, je, Yesu aliye mbinguni? Hii ni milango tumeifungua sisi. Kama mganga aweza kunisaidia, huyu mwingine mhubiri, vipi muumini wewe? Angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyoifundisha kihakika maana ya la ilaha illallah. Siku moja Waislamu waliteswa, wakapata maudhi kwa wanafiki fulani, wakasema nastaghithu bi rasulillah, twendeni tukatake msaada kwa mtume. Mtume aliposikia neno hili alilikemea, akasema la yustaghathu bi, hakuna kuomba msaada kwangu, innama yustaghathu billah, msaada anaombwa nani? Allah tabaraka wa taala. Jambo ambalo mwanadamu hawezi kulifanya hustahiki umkabidhi mwanadamu.
Unamwomba mwanadamu msaada wa uwezo wake, lakini mambo ya utendaji ya qadar hakuna mwanadamu anaweza kuyafanya. Madamu ni Mwenyezi Mungu peke yake, huwa al-khaliqul malikul ma'budul mutasarrif, peke yake. Sasa haya ndiyo maana halisi ya kuijua la ilaha illa Allah. Mwingine azungumza na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalia Mtume alivyokuwa na tadqiq katika kuilinda hii la ilaha illallah isikuponyoke. Mwisho amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, tutafanya jambo fulani. Yule bwana amwambia Mtume, inshita, ukipenda. Ukipenda Mtume, hata sisi huzungumza vipi? Ukipenda. Mtume akamkataza akamwambia, insha Allahu wahda au kul insha Allah thumma shi'ta, sema akipenda Mwenyezi Mungu peke yake, au akipenda Mwenyezi Mungu baada ya mapenzi ya Allah na wewe ukafanya nini? Ukapenda. Ma tashauna illa an yasha Allahu rabbul alamin. Hivi ndivyo alivyoilinda kalima hii, kwa sababu ni kalima yenye uzito mkubwa katika maisha ya mwanadamu. Mmoja katika wanavyoni wa leo, Sheikh Saleh Al-Maghamisi, asema lau angejua mu'min thamani ya kalima alionayo ya la ilaha illa Allah katika maisha yake, basi mu'mini huyu angekuwa yeye katika kila analolifanya kwanza antanguliza Allah tabaraka wa taala katika maisha yake. Aona kwamba amempa neema kubwa sana kiasi aogopa kufanya lolote ila kwa kutanguliza kumwangalia Allah litamridhisha neno hili au litamkasirisha. Siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwaambia masahaba wake, idha qala al-abdu la ilaha illa Allah saddaqa Allah. Mwanadamu anaposema la ilaha illa Allah, basi Allah huwa akisema mbinguni, umesema kweli mja wangu. Faqala rabbul izzati sadaqa abdi la ilaha illa ana. Idha qala al-abdu la ilaha illa Allah Allahu akbar, mwanadamu akasema la ilaha illa Allah Allahu akbar, basi Allah huwa akisema mbinguni sadaqa abdi la ilaha illa ana wa ana akbar, amesema kweli mja wangu, hakuna anayestahiki kuwa ni Mola isipokuwa mimi, na mimi ndiye mkubwa zaidi. Kama una matatizo, matatizo yako ni madogo kuliko Allah tabaraka wa taala. Kama una neema, neema zako ni chache kuliko Allah tabaraka wa taala. Hali yako yoyote, jua Allahu akbar. Wa idha qala al-abdu la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la yaqulu Allahu azza wa jalla, na mwanadamu anaposema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, Allah anasema sadaqa abdi la ilaha illa ana wala sharika bi, hakika mwanadamu mja wangu amesema kweli, hakuna anayestahiki kuwa Mola ila mimi, na mimi sina mshirika yoyote. Wayaqulu al-abdu la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahu al-mulku wa lahu al-hamd. Na mwanadamu anaposema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahu al-mulku wa lahu al-hamd, yaqulu Allahu azza wa jalla, Allah tabaraka wa taala anasema sadaqa abdi la ilaha illa ana waliya almulku walhamdu, na ufalme na sifa njema zote ni zangu. Yaqulu al-abdu la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wala hawla wala quwwata illa billah. Mwanadamu anaposema la ilaha illa Allah wala hawla wala quwwata illa billah, yaqulu Allahu azza wa jalla, basi Allah anasema sadaqa abdi la ilaha illa ana wala hawla wala quwwata illa bi. Hana mwanadamu mola isipokuwa mimi, wala hana nguvu wala werevu wa kufikia kwenye toa yangu ila kupitia kwangu. Man qalaha, alafu sikiliza haya maneno ya Mtume ya mwisho. Man qalaha, mwenye kusema maneno haya, dhikri hii tuloitaja, Fi maradhihi, katika ugonjwa wake. Thumma mata lam tat'amhu nar, alafu akafa na ametemka maneno haya, ugonjwa ule ikawa ni sababu ya kifo, moto hawi chakula cha moto. Wewe umejiona umeenda kila mahali, magonjwa yamekuzidi, usifikirie kwenda kwenye ushirikina, kwa sababu lipi la mwisho zaidi ya kifo? Hata uwe mzima vipi utakufa, lakini waonaje ufe na wenda peponi? Basi kwa bidhaa rahisi kusema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir wala haula wala quwwata illa billah. Ukafa na maradhi haya, asema lam tat'imhu nar, moto haliwi na moto mtu kama huyu, kwa maana hagusi na moto wa jahannam. Hizi ni hadithi ambazo zinatufundisha fadhila na faida ya mtu kusimama na kalima hii la ilaha illa Allah. Lasikitisha leo tuwe tutatoa fursa ya kukejeliwa imani zetu na kutangazwa udhaifu wa imani zetu kwa matatizo madogo. Nani atazihesabu neema za Allah afikie mwisho? Huyo anayesema kwamba yeye hana matatizo yake ni mengi uliyemwendea kuliko wewe, kwa sababu tatizo moja amekosa kumjua nani wa kustahiki kumwabudu. Yeye ndiye mpumbavu, wewe unajipeleka kwa ni upumbavu. Lakini pia twayaambia yale makanisa yanayotangaza hizi, kama nyinyi mwatangaza kwa kuwapata wale wapumbavu na wenye akili duni, mataira, ambao wengine wakiongea utamuona huyu kichaa, mwaona kwamba mmepata ushindi. Dini hii mtume huyu amesifiwa na mnaowasadikisha kwamba ni wasomi wenu na wenye hekima kwenu. Rudini kwenye maneno ya kina wale waliotangulia katika watu waliozungumza, kina George Shaw, Bernard Shaw. Waambieni wale wanaowatesa Waislamu kule India wamwangalie Mahatma Gandhi, muhindi mwenzao, anauzungumza nini Uislamu na kumzungumza nini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama nyinyi mwaona kuwapata hawa mataira ni ushindi, basi Uislamu umesifiwa na kila mwenye akili, japo aichukia dunia dini hii, kwa sababu ni dini ya Allah tabaraka wa taala. Waislamu tuweni ghera na dini yetu. Wenda sehemu ambayo inaangalia watu wameshindwa kujizuia. Mmoja katika wachungaji wa makanisa makuu amkashifu rais wake kwa sababu ni mwanamke amevaa hijabu. Asema huyu atangaza dini ya Kiislamu, imekuwa ni sifa mbaya kwa huyu rais kuvaa hijabu, ni dalili ya kutangaza dini. Lakini niliwaambia maduati wa Tanzania, hakuna haja ya kutusi na kutukana. Waambieni mmetusaidia kazi, kwa sababu makanisa yote yana sanamu la Maria na Maria ni full hijab. Kwa hivyo vundeni masanamu kwenye makanisa yenu, kwa sababu ndani ya makanisa mwautangaza Uislamu. Kama mwamuona yule mama amevaa kitambara kichwani, mmeona utangaza dini. Ukimwangalia Maria alombeba Yesu, Maria amevaa hijabu moja kwa moja mpaka chini na Yesu amevaa kanzu. Haya, vunjeni makanisa kwa sababu yatangazia Uislamu. Hii ni dini ya Allah tabaraka wa taala. Kinachotakikana ni waumini kuitambua thamani ya dini yao. Yasikitisha kwamba kuna mumin atakuwa hana ghera na imani ya dini hii, dini ambayo ndiyo iliyomtoa mtu kwenye giza ikamtofautisha yeye na paka na mbwa, anajikojolea ovyo na yeye anajikojolea ovyo. Lau si Uislamu, tofauti hii ingepatikana wapi? Na wastahiki waambiwe wale wanaokwenda kufanya upuzi huu, hizi ni katika nawaqidhul Islam. Unapokwenda kwa kafiri ukatangaza kwamba eti mimi nikiangalia Alkaba naona mashetani naota ndoto, huku ni kuichezea nyumba tukufu ya Allah. Na Allah asema nini ukifanya stihzai na dini yake? Abillahi wa ayatihi wa rasulih kuntum.
Tastahziun qad kafartum ba'da imanikum, mnafanya mzaha na aya za Allah na mtume wake. Abillahi wa ayat, mnamfanyia Mwenyezi Mungu shere na aya zake na mtume wake, mushakufuru baada ya imani. Wacha kuwapamba, huyu ilikuwa mambo ya kishetani, shetani kutoea Malindi mpaka kanisani, huko kwenye huu mtaa hakuna Waislamu, mbona hawakwenda? Ukafiri. Waambiwe ili wasione kwamba mtu ataenda kupata chochote. Ni maisha gani utakaoishi ulimwenguni kwa mkate huo? Siku ngapi? Tumesema kwenye mimbari hii siku moja kwamba yani maisha yako ukaishi miaka 80 hujafikisha, yani katika maisha yako hujafikisha, yani siku moja haijafika hata 1 over 10 ya siku moja ya kiyama. Uishi miaka 80 hujafikisha 1 over 10 ya siku moja, sio kiama kizima, sio maisha ya akhira milele. Siku moja ya kiyama hujafikisha, yani 10%, 1 over 10 hujafikisha. Sasa wewe wenda kudanganya, alafu anza kucheza na dini hii na watu wakupa sapoti. Mwenzetu sasa amerudi. Lazima ufanye toba na utangaze Uislamu wako, upige shahada upya, ujue ukifa umekufa ndani ya ukafiri. Wapenzi waumini, faida ya kalima hii ya la ilaha illa Allah, lau tutaizungumza khutba hii na nyingine na nyingine, hatuwezi kufikia mwisho wake, lakini yatosha hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa yule aliyemweleza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Mtume sallallahu Allah tabaraka wa taala, inna Allaha sayukhalisu rajulan min ummati, siku ya kiyama, ala ruusi lkhalaik. Kuna mtu siku ya kiyama, subhanallah, Allah tabaraka wa taala mtu huyu atamsimamisha, na mtu huyu zitakuja faili za madhambi yake 99. Wala useme nyingi sana. Hapana, tuna malaika kiramu barara. Siku moja ukisema urongo mara 10 imeandikwa mara 10. Wewe urongo mara 10, ishi miaka 60, huo ni urongo mara ngapi? Na huo ni uongo tu, kuna na mengine na kusengenya, kuna na hili na hili. Usizione faili nyingi hizi, chunga chunga umri wako unavyoutumia. Ana faili 99 na kila faili Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asema faili hizi sijillan kulla sijil mad albasar, ukubwa wake ni mwisho wa jicho lake, faili moja. Wewe waziogopa hizi mahakama za dunia, kifaili kimoja kimeletwa cha dhambi yako, simu umeizima kuanzia usiku, manake silie kotini, kwa sababu simu ikianza kulia kotini ni hatari, lakini msikitini huna habari wewe. Kuanzia jana, kesho enda kotini, simu imezimwa jana. Iko siku hii mzito, faili 99, urefu wa faili Mtume sallallahu alaihi wasallam sisi faili hizi asema ni upana wa jicho lako, mwisho wako wa kuona ndio faili yako inapokomea. Alafu Allah tabaraka wa taala fayaqulu azza wa jalla ya abdi atunkiru ma tara shay'an adhlamaka kadhabati alhafidhun. Waonaje hizi faili? Kuna moja waipinga hapa, wadhania kwamba katika malaika wangu walokuwa waandishi wazuri walikudhulumu. Mwenyewe atasema la ya Rabbi, sijadhulumu yoyote yangu haya, kwa sababu ashapitia. Asema zote hizi ni dhambi zangu mimi nilizofanya mimi. Fayaqulu Allahu azza wa jalla alaka udhur, basi una udhuru wa kutoa excuse yoyote? Fayaqulu la ya Rabbi, atasema tena kwamba la, sina udhuru wowote ya Rabbi, nilifanya kweli haya na sikufanya toba mimi. Fayaqulu azza wa jalla amalaka indana bitaqa, lakini si wewe una kadi moja tu, haya yote maovu faili 99, lakini una kijikadi kimoja kwetu wewe. Fayaqulu, huyu bwana atasema ai ya Rabbi, Ni kadi gani hiyo? Fayaqulu Allah kunta tashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadur Rasulullah. Allah arhamur rahimin. Ndio bedui mmoja alikuja akauliza Ibn Abbas akamwambia, huko siku ya Kiyama kuna mtu nani atahesabia watu? Kuna kiumbe amewekwa kuhesabia watu? Ibn Abbas akamwambia hapana, ni Allah mwenyewe. Akasema najautu, nimeokoka. Kama ni Allah, dole mimi ndani. Akaulizwa kwa nini? Akasema arhamur rahimin. Ingekuwa mwanadamu hapo kungekuwa na ngoma, lakini kama ni Allah, huwa arhamur rahimin. Allah tabaraka wa taala amwambia, wewe una kijikadi kimoja nacho ulikuwa ukisema la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Fayaqulu ay rabbi wama tughni hadhihi albitaqa amama hadhihi sijilati, lakini ya Rabbi, faili ni kubwa hizi nyingi, neno langu moja kijibi hichi kibitaka kimoja, kadi moja la ilaha illallah itafanya kazi gani kulingana na mafaili haya yalivyo makubwa mbele yangu? Fatudau sijillati fi kaffa, Allah amrishe yale mafaili yaekwe katika upande mmoja wa mizani. Wala ilaha illa Allah fi kaffa, alafu na la ilaha illa Allah iwekwe kwenye upande wa pili. Fatuthqilu albitaqata watatishu, fatathqalu albitaqatu watatishu as-sijillat. Hapo ndiyo ile mizani upande wa ile la ilaha illa Allah utakuwa mzito, uzinyanyue juu yale mafaili 99, iwe ni sababu ya kusamehewa dhambi zake kiumbe huyu. Alhamdulillah, mu'min unastahiki kusema alhamdulillah. Hii ndiyo neema ulionayo. Maisha yako madogo hapa, lakini waenda kusitirika kwa neno hili la la ilaha illallah. Ilinde kalima yako ya haki, na Allah atuhifadhi na moto wa Jahannam. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barr.